Hadhi ilikuwa na hizo tuzo za mbio za magari. Sasa kuna tuzo ambazo huwa zinaangazia michezo yote, vitengo vyote hapa nchini: raga, soka, mbio, kuogelea, riadha, mambo hayo yote yameangaziwa katika tuzo hizi za Soya ambayo ni Sports Personality of the Year Awards za mwaka huu zitafanyika Aprili tarehe 10. Sasa chipukizi bora Humphrey Aroko katika soka, Clinton Watinyo Aluvi katika riadha, Jadon Simiyu unyanyuaji uzani na Ian Okinyi sataranji. Nikipenda chess, hao watakuwa wanawania tuzo hiyo. Alafu wanaowania mwanamichezo bora upande wa kinadada ni Alexander Ndolo, mchezo wa fencing au sio? Kijipanga kile, Beatrice Chebet riadha, Faith Cherotich riadha, Lilian Odira riadha na Faith Kipyegon riadha. Haya, tuendelee mbele. Ni tuzo ile ya juu kabisa wanariadha wana tuzo ya mchezaji bora na timu bora upande wa wanawake KPA mpira wa vikapu, Junior Malkia Stars timu isiyozidi miaka 20 volleyball, timu ya taifa ya magongo ya wanawake Kenya Lionesses raga na Kenya Police Bullets katika soka. Naam, ni tuzo hizi za mwaka huu za Soya. Mwana michezo bora aliye na changamoto mbalimbali Stency Neema riadha, Sheila Wanyonyi riadha, Nancy Chelangat, Helen Wawira unyanyuaji uzani na Joyce Njuguna pia katika kitengo hicho hicho atakuwa anawania tuzo hiyo mwaka huu. Mwanamichezo bora upande wa wanaume aliye na changamoto Ian Wamboi Kahinga, Lucas Wanjiru Wandia, Elkana Kiprop Rono, James Mwanza Musembi na Josh Otiende Obende takuwa anawania ubabe huo. Wanamichezo bora upande wa wanaume Junior Wafalme Stars, timu isiyozidi umri wa miaka 20, Wafalme timu volleyball, alafu na Kabras Sugar raga, Nairobi United soka, Harambee Stars soka na Nairobi City Thunder. Nafikiri ni timu bora ya msimu huu, timu bora ya msimu huu upande wa wanaume. Kwa hivyo ni kulikuwa na mkanganyiko hapo, lakini hizi ni timu ambazo zinawania timu bora upande wa wanaume, tuzo hizo za Soya ambazo zitafanyika mwezi ujao, kunradhi, mwezi wa Aprili tarehe 10. Naam, tuendelee mbele ambapo timu ya Uingereza ligi kuu.